Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mrembo kutoka pale 254 na kuwa namzungumzia bibi Tanasha Donna Oketch, kwa sasa tukimfahamu kwa jina la Bi Aisha, Mama Naseeb Junior mwenyewe. Sasa siku ya jana Tanasha kiukweli ameweza kuoga mvua ya matusi. Amefanya jambo jema katika kuweza kurejesha fadhila kwa jamii, lakini nashindwa kuelewa baadhi ya Watanzania wamejikuta wakimtukana sana kwa kumwagia mvua ya matusi kwamba ni mtu fulani asiyejielewa. Wengine wanasema umebadili dini kwa kipuuzi, wengine wanasema kwamba mbona tufanyie ujinga kwa mtoto wetu, vitu ambavyo ukivitathmini unaona kama ni vitu ambavyo havina mantiki kwa Watanzania kuweza kumtukana, bali ni vitu ambavyo vipo katika matakwa yake, na ukizingatia yeye ni mtu mzima. Kiukweli mimi nimebaki na nashangaa, nikasema si mbaya nije hapa tupige story mbili tatu na wewe uweze kuniambia kwa upande wako unalizungumziaje swala hili. Sasa Tanasha siku ya jana aliweza kujitolea sehemu ya kile alichojaliwa kwa ajili ya watoto yatima. Ni kitu kizuri sana kiukweli, ukizingatia tupo katika janga la corona, janga ambalo limeendelea kutesa dunia, ulimwengu wote umeendelea kuteseka na janga la corona, lakini pia vituo vya watoto yatima ambavyo vilikuwa vimezoea vinapata misaada tofauti tofauti, watu wengi sasa hivi wapo majumbani hawatoki. Hata wale ambao walikuwa wanapeleka baadhi ya misaada katika vituo hivyo wameweza kupungua. Kwa hiyo ukiona mtu amejitoa kusaidia muda huu katika janga la corona, ni mtu wa kumthamini sana na wa kumshukuru. Lakini mbali na janga la corona, ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watu wengi wamekuwa katika mfumo wa kutoa, haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Unakuta mtu kama amejaliwa kupata chakula, aenda kufuturu na mayatima, anajitolea kila alichojaliwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa bibi Aisha Tanasha Donna Oketch. Kuna mtu atajiuliza mbona anasema Aisha? Tayari kama ambavyo unafahamu Tanasha ni Muislam, alibadili dini walivyokuwa Kigoma na Diamond Platnumz na akachagua jina la Aisha. Kwa hiyo tunafahamu anaitwa Aisha, na hata alipoenda kujitolea watu walikuwa wanamtambua kama Aisha, si Tanasha Donna tena. Sasa baada ya kufanya jambo lile, kuna baadhi ya watu walimpongeza, lakini kuna baadhi ya watu walimtukana. Hapa ndipo ambapo nikashindwa kuelewa hawa waliomtukana ni vibaya kujitolea katika jamii au ni kitu gani ambacho kimewasukuma wao kuweza kumtukana Tanasha baada ya kuweza kujitolea msaada huu kwa baadhi ya ndugu zetu ambao wapo katika mazingira magumu. Swali ambalo kiukweli ni kama limekosa majibu, lakini nimeshindwa tu kutambua yani imekuwaje, kwa sababu mtu ametoa matusi, wamemtukana kwa kiasi kikubwa. Ilikuwa hivi, kupitia Insta story yake aliweza kushare baadhi ya video ambazo alikuwa akiziposti walivyokuwa wameenda katika kile kituo cha watoto yatima ambacho kinaitwa Mama Fatma Foundation kilichopo pale Nairobi nchini Kenya. Wakawa wameenda kujitolea baadhi ya misaada ili kuweza kurejesha fadhila katika jamii kwa kile ambacho amejaliwa. Alikuwa na kaka mmoja ambaye anaitwa Jamal Gaddafi. Huyu ni media personality aliyoko pale nchini Kenya. Amekuwa wakishirikiana kwa mambo mengi, na Jamal kuna siku alimposti Ramadhan Mosi akasema amefuturu na Bi Aisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameendelea kuwa naye karibu akimfundisha baadhi ya vitu vya dini ya Kiislamu, kwa sababu fursa ambayo alikuwa ameipata mwanzoni ya kubadili dini akiwa kwa Diamond na kuweza kufundishwa akiwa katika Uislamu ilikosekana tena baada ya yeye na Diamond kuweza kuachana, kwa sababu Richard Momo ndiye alimbadilisha dini na ndiye mtu ambaye alikuwa akimuelekeza. Lakini walivyoachana akaamua kuondoka Dar es Salaam, watu wakawaza si atarudi katika dini yake itakuwaje? Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu amepata mtu pia ambaye anaweza kumuelekeza baadhi ya vitu ambaye ni Jamal Gaddafi. Wamekuwa marafiki sana. Kwa hiyo Jamal aliposti kupitia Insta story yake na yeye akaposti. Ni video ambayo kama ambavyo unaona hapo walikuwa wakisomewa dua, wanamuomba Mwenyezi Mungu, wameenda katika hicho kituo kinaitwa Mama Fatma Foundation kilichopo pale Nairobi nchini Kenya. Sasa baada ya kuposti vile, watu wakasema ni vizuri, ni vizuri sana kurejesha katika jamii. Mwenyezi Mungu akulipe heri, Mwenyezi Mungu akujalie na kuongezee katika pale ulipotoa. Ndo zilikuwa dua za watu wengi ambao walikuwa wanamuombea. Lakini matusi yalikuja vipi? Matusi yamekuja baada ya Tanasha kuweza kubadili akaunti ya mtoto wake Naseeb Junior kuifanya akaunti ya foundation yake kwa ajili ya kuwa anajitolea, kwa sababu alivyoanza kujitolea tayari kumbe amekuwa na foundation yake ambayo inakuwa ina ratibu baadhi ya mambo hayo ya issue yake hiyo ambayo amekuwa akiifanya. Kwa hiyo alivyoposti tu mimi nilishangaa, kwa sababu kuna account nilikuwa naiona inakuja sijui Tanasha Donna Give for Community sijui nini nini. Nikaa najiuliza mbona sijaifollow hii account, alafu naona baadhi ya post katika hii account ni na haina posti nyingi, kwa ina posti kama mbili. Nikasema mbona sijaifollow, imekuwaje? Sasa kufuatilia nikakuta kumbe ilikuwa ni ile account ya Naseeb Junior ambayo alikuwa akitumia kama Naseeb Junior. Tanasha amefuta posti zote, akawa ameamua kuibadilisha jina na kuifanya account ya hiyo charity yake ya kuwa anajitolea ya foundation yake. Kwa hiyo watu wakasema kwamba yani hata kama ndo unajitolea, yani ndo unabadilisha na akaunti ya mtoto unaenda kuifanya ya Kurejesha fadhila? Yani basi si ufungue akaunti mpya. Da, watu walimtukana sana kiukweli. Matusi yamekuwa mengi sana sana sana. Haswa ni wabongo ambao walikuwa wanamtukana, wanasema mkome mtoto wao. Kuna mtu mmoja alicomment akasema, naona akaunti ya mtoto wetu inageuzwa ya foundation, hatujapenda kabisa, hebu badilisha, kama huwezi kufungua nyingine basi futa. Mwingine akasema kwamba mi mwenyewe nimechoka, nimejiuliza mbona sijamfollow huyu mtu, nikajiuliza imekuwaje, kuja kuangalia nikakuta ni akaunti ya Nasibu. Mwingine akasema kwamba kiukweli nimeiunfollow, huwezi kubadilisha akaunti ya mtoto wetu na kuwa akaunti ya kujitolea. Mwingine akasema kwamba ulichofanya Tanasha si sawa, kwa nini umebadilisha jina akaunti ya mtoto wetu? Hebu rejesha akaunti ya mtoto wetu. Mwingine akasema kwamba kiukweli nimeamua kukuunfollow tu kwa sababu huwezi kubadilisha jina la mtoto wetu. Kwa hiyo mtoto ana akaunti yake ilikuwa inaitwa nasib.junior ambayo alikuwa akitumia, ambayo kama unafahamu amekuwa akiposti pale posti zake, na ni akaunti hii ambayo iliweza kumunfollow na kumblock Diamond, ikamunfollow na kumblock Mama Dangote, ikamunfollow na kumblock Esma Platnumz, asilimia kubwa familia ya Diamond. Kwa hata jana ambavyo ilikuwa imebakia imebadilishwa jina kuwa akaunti ya foundation yake, ilikuwa imemfollow mtu mmoja tu ambaye ni Tanasha Donna, afu wengine wote ime unfollow. Kwa hiyo watu walivyoona vile wakasema si sawa. So Tanasha baada ya yale matusi kuwa mengi akaona ngoja akairejesha ile account. Kwa hiyo account ya Naseeb Junior imerejea, ameweza kuirejesha ile ambayo ilikuwa imekuwa ya foundation, ameirejesha kuwa account ya Naseeb Junior kama zamani, alafu ile ya foundation amefungua mpya. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanamtukana sana, nadhani mtakuwa mmeelewa, basi mpunguze matusi kwa sababu wamemtukana mno mno mno. Lakini mbali na matusi, hiyo account ya Naseeb Junior bado watu wameendelea kumtukana kusema kwamba ulibadili dini kwa ajili ya mwanaume, umeachana na mwanaume, kwani usirejee katika dini yako? Bado unaendelea kumtukuza mwanaume ambaye tayari ameshakuacha, kwa nini? Hayo ndio yamekuwa maswali ya watu wengi kwamba alibadili dini kwa ajili ya Diamond Platnumz ili waweze kuwa dini moja wote Waislamu, lakini tayari Diamond Platnumz ameshamwacha, kwa nini anaendelea kubaki katika Uislamu na asiweze kurejea katika dini nyingine? Hayo ni miongoni mwa maswali ambayo yamepatikana. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba anajiona kurudi madale kwa kishindo. Mungu atupe macho ya rohoni tuone mazuri zuri tu ya huyu mwanamke wetu wa Kikenya. Yaani kweli ameukana Ukristo wake. Anyway, labda ameamua kwa ajili ya kijana wake. Ndivyo mama wengi walivyo, hawezi kumwacha mwanae aende kupractice dini nyingine wakati yeye yupo dini nyingine. She is doing this for her son. Kwamba kuona namna gani ambavyo Tanasha amebadili dini kwa ajili ya mwanaume, alafu anaukana kabisa Ukristo kwa ajili ya mwanaume, alafu mwisho siku mwanaume anakuacha. Akasema raha ya mwanaume ambapo anakubadilisha dini basi upate ndoa, sio na mwanaume anakubadilisha dini alafu unaendelea kukaa mwenyewe hivyo. Akasema ba, lakini hatuwezi kuelewa, labda amefanya hivi kwa ajili ya kijana wake ambaye ni Naseeb Junior, kwamba naamua kubadili dini kwa sababu ya Naseeb Junior, asije akakaa kwenye Uislamu peke yake, mama yake nikaendelea kuwa Mkristo. Huyo ndicho ambacho alimaanisha kwa upande huo. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hawa ndio wagonjwa wa akili, sio wale walioko Mirembe. Unabadilishwa dini, mwenzio anafanya yake, wewe umebakia hewani. Raha ya kubadili dini, mume awe pembeni, anakufundisha kila kitu kuhusiana na dini yake ulioingia. Tanasha kiukweli, hebu acha upuuzi. Mwingine akasema kwamba sijui ni dua gani hiyo ambayo wanamuombea na nywele zake ziko nje. Kuparamia dini sio kuzuri kiukweli. Mwingine akasema kwamba Tanasha, basi unajiona umeweza, ni bora ungebaki katika dini yako ya Kikristo. Mtu aliyekubadilisha dini hana maana hata kidogo. Hebu muangalie namna ambavyo hakujali wala hakufikirii. Ni bora urejee katika dini yako ya Kikristo. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimwambia ni bora arejee katika dini ya Kikristo ambayo alikuwepo zamani, lakini maneno yalikuwa mengi sana, walivyomtukana wakamtukana. Niliona Gaddafi pia alienda kumpa neno moja kubwa la kuweza kama kumpa moyo kutokana na haya matusi ambayo amekuwa akimtukana, kwa sababu Gaddafi amekuwa ni mtu wake wa karibu, na mpaka watu wakasema kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikaanza kati ya Tanasha na Gaddafi, kwa sababu Gaddafi ni Muislam, Tanasha hivyo ameshakuwa Muislam. Inaweza katokea chochote, hata kama Gaddafi ana mke, Waislamu wanaruhusiwa kuoa wake wanne. Gaddafi aliposti picha akiwa amekaa na Tanasha na kuandika hivi: hauwezi kufanya watu wote wakupende, wakukubali au waamini wema wako, kwa sababu hauna uwezo wa kucontrol mawazo yao. Lakini habari njema katika hili ni kwamba it doesn't matter kabisa. Wewe kula vizuri, kunywa maji ya kutosha, bila kusahau juisi ya machungwa, kunywa tena, enjoy maisha. Kama imwandikia vile Tanasha Donna kwamba huwezi kufanya kila mtu akupende, akukubali na aweze kuamini wema wako kwa kile ambacho unakitoa, kwa sababu huwezi kucontrol mawazo yao. Habari njema ni kwamba haisumbui hata kidogo. It doesn't matter kwamba itakuja kubadilisha ule wema wako au itafanya nini. Cha kufanya wewe kula vizuri, kunywa maji ya kutosha, bila kusahau machungwa. Kula kama ni juisi ya machungwa, kunywa kabisa ili maisha mengine Endelee. Huo ndo ushauri ambao alimpatia Tanasha kutokana na yale maneno ambayo watu walikuwa wakimtukana, unabadili dini kwa ajili ya mwanaume, sasa hivi unaanza kujifanya unajitolea, ukianza kujitolea hivyo ndo Diamond atakuona mwema aweze kukurejesha madale, sijui nini, vitu kama hizo vimezungumzwa sana. Lakini mwisho siku yote ni yote, hatuwezi kujua nia yake, lakini na imani nia yake kubwa ni kwa ajili ya kujitolea katika jamii, kurejesha fadhila. Unapata 10 basi unatoa 2 ili kuweza kusaidia wale watu ambao hawana hata sifuri. Kwa hiyo ndicho ambacho Tanasha ameamua kukifanya kwa ajili ya kurejesha fadhila katika jamii. Lakini watu wao wameweza kujikuta wanachukia, wanamtukana, na kubwa zaidi ambao wamemtukana wengi ni kwa sababu ya kubadilisha akaunti ya Naseeb Junior na kuifanya akaunti ya Foundation, na alivyoligundua hilo akaona ni bora arejeshe akaunti ya Naseeb Junior na afungue akaunti mpya ya Foundation ya Tanasha Donna Community, akawa amerejesha, imekuwa amefungua nyingine. Lakini pia wengine wanamtukana kuhusiana na kubadili dini, alafu mwanaume aliyembadilisha dini hajamuoa, ni bora aweze kurejea katika dini yake. Wengine wanasema no, akae tu katika Uislamu ili amlee mtoto wake akiwa katika misingi ya Uislamu na yeye aendelee kuwa Muislamu. Haya mambo kusema kwamba alikuwa Mkristo ameingia Uislamu, leo tena amekosana na Diamond, ametoka Uislamu amerudi Ukristo, kesho tena Diamond anataka kumrejea, anatoka Ukristo na anarudi Uislamu. Kutakuwa ni kumtania Mwenyezi Mungu, kwa sababu unakuwa unacheza na Mwenyezi Mungu. Kama uliamua kubadili dini kwa nia yako thabiti, basi haina haja ya kurejea katika dini yako uliyotoka eti kwa sababu mtu amekuacha. Endelea tu na msimamo wako na maisha yako, maisha mengine yataendelea. Utapata mtu Muislamu atakuoa na maisha mengine yataendelea. Hayo ndio yamekuwa mawazo ya baadhi ya watu, namna ambavyo wamemshauri. Kwa upande wako unamshaurije kuhusiana na hii issue ambavyo watu wanamtukana kwamba amebadili dini na aliyembadilisha hamuoi? Ni kitu gani ambacho kwa upande wako unashauri? Drop your comment, alafu mimi nitapita nayo. Shukrani sana kwamba umeweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Asante kwamba umeweza kusubscribe. Kwa ambaye bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante sana. Mimi naitwa Fatma, nikutakia mfungo mwema mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhan Mubarak wa Ramadhan al-Karim.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.